Kwingineko, mashindano ya wanajeshi yaliingia siku yake ya tatu hii leo katika uwanja wa Moi Sports Center Kasarani. Timu ya soka ya wanajeshi kutoka Rwanda APR iliwashinda wenzao wa Uganda bao 1-0 kwenye mechi ambayo Uganda walibobea vilivyo kwenye kipindi cha kwanza. Mechi iliyowavutia wengi ilikuwa kwenye ulingo wa vikapu pale ambapo vijana wa nyumbani Ulinzi Warriors walipotoka nyuma na kuwashinda wenzao wa Burundi alama 70-69.
Michuano ya wanajeshi kanda ya Afrika Mashariki iliingia siku yake ya tatu hii leo, ikiwemo michezo tofauti iliyowavutia mashabiki wengi ugani Kasarani. Mechi ya kwanza ilikuwa kati ya wanajeshi wa Uganda na wenzao walio na uzoefu mkubwa APR kutoka Rwanda. Hata hivyo, Uganda ambao walikuwa wanajivunia mchezaji mwenye tajriba anayechezea timu ya taifa ya Uganda na wakati mmoja kuwepo na mabingwa wa ligi kuu humu nchini Sofapaka mwaka 2009 Musa Mude, walionekana kuwashambulia APR kwenye kipindi cha kwanza ya mchuano huo. APR walijumuisha wachezaji wasiokuwa na tajriba, lakini waliweza kupata ushindi wa mchuano huo kwa bao 1-0. Kwenye mchezo wa vikapu, Kenya ilikusana na Burundi kwenye mechi kali zaidi kushuhudiwa tangu mchuano huo uanze siku mbili zilizopita. Nahodha wa timu ya Kenya William Ochieng alikuwa nguzo kuu kwa timu hiyo kunawiri, lakini ni Burundi walioongoza kwenye muda wa mapumziko kwa alama 50-42. Ulinzi Warriors walijizatiti na kuwashambulia Burundi ambao wengi wa wachezaji wao ni wa kulipwa na wanachezea timu ya taifa. Victor Odendo, Bernard Mufuti na Rita Okoth walifanya mambo kuwa 60-60 muda mchache kabla mechi hiyo kukamilika. Hata hivyo, Kenya iliendelea na ukakamavu wao na kushinda mchuano huu alama 70-69 na kuweka katika nafasi bora ya kufuzu kwenye robo fainali ya michuano hiyo. Nicholas.